Two. Gray. Pokea salamu.
Natuma salamu kutoka karantini, yeah, nilikojificha mimi.
Okay.
Msishangae kuona sionekani mtani, sababu niko tu na familia yangu ndani. Nimeacha kwenda bar, nimeacha kwenda klabu, nimeacha hata safari za kwenda kumwona babu. Hata kazini mimi nakwenda kwa umakini, navaa barakoa na sanitizer mfukoni. Msidharau, korona ni kisanga, halichague mzungu wala Mwafrika, halibague wazee, vijana wote wanazikwa. Korona sio mafua bro, acha kudanganyika. Najua unawaza takuaje maisha bila kazi, ila usiwaze, piga goti mbele za Mwenyezi, atakupa chakula, afya na pia malazi, lakini kubwa zaidi tuepushe na jinamizi. Yes, wapendwa wasikilizaji, tumesikia au tumepata salamu kutoka kwa mtu ambaye yuko nyumbani, kajitunze na familia yake kujiepusha na korona. Sasa tupate simu ya pili, salamu kutoka hospitali ambako tunampata mgonjwa anapiga simu atuambie ana yapi ya kusema. Hello.
Salamu zangu zingine kutoka hospitali. Ndugu zangu, mimi mwenzenu sina hali, nakiri kwamba maumivu ni makali. Hapa namwomba Mungu aniepushie na kaburi. Nilikaidi maagizo ya serikali, kunawa mikono niliona kama utani. Mikusanyiko kwangu mimi niliona deal, sasa niko peke yangu, nimetengwa naona dal tu. Ghafla nikaanza hisi homa, nikawa dhaifu na kichwa kikaniuma, mara kikohozi, mapafu yakabana, nikaenda kituoni ili niweze kupima. Salamu zangu ziwafikie nye vijana, kupata korona ni kufa kupona. Ukileta huku hata ndugu watokuona, fuata maelekezo kwa usahihi ndo utapona.
Oh, I say, nasikitisha sana, mwenzetu anaumia kiukweli. Wasikilizaji, inabidi tuwe makini sana, tujiepushe na ugonjwa wa COVID-19 au corona, corona, corona.
Kama mlivyosikia, ugonjwa kweli ni janga la dunia, tunatakiwa kuwa makini. Mchuma janga ula na kwao, so hakikisha unawakinga wenzio. Kaa mbali mita 1,
Kaa mbali mita 1.
Lakini pia unapopiga chafya kukoa, zuia kwa kutumia kiwiko cha mkono. Usichukulie poa, korona inaua. So take care. I'm out.